Yes, mambo vipi? Karibu wa Talented Films, na shoot music video pamoja na film. Kwenye shoot music video kuna vitu vingi sana vya kuzingatia, lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa mara nyingi navizingatia ni upekee. Namna gani nataka ile video ionekane, ionekane vizuri kwenye macho ya mtu. Hicho ndio kitu pekee mimi huwa nakizingatia. Hii video na preview leo ni video ambayo shot nyingi nimezishoot kulikuwa hakuna reflector, nimetumia jua, jua kama jua, yani ile jua ili ambalo kila siku tunaliona, na nafikiri nimepata shoot nzuri sana sana kwa kutumia jua tu peke yake. Hii ni moja kati ya shot kali sana kwenye ambazo nimezipiga kwenye nyimbo ya Dreamers. Ni shot ambayo hii ndio ilikuwa shot ya mwanzo kabisa kuanza kushoot, kwa sababu muda na yenyewe ulikuwa unakimbia na jua lilikuwa linakimbia. Afu moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uzingatie ukiwa unatumia jua nafikiri ni timing. Video nzima nimeshoot na kamera ya Sony A7R Mark III na lens ya 50 mm. Changamoto yangu ya kwanza ilikuwepo ni hapa kwenye seti ya mwanzo ambayo alikuwa anaimba Sadim. Changamoto kubwa ilikuwepo ni kwamba tulitakiwa tupate vixen wanne, Dreamers ina represent na wasanii, inakuwa represented na wasanii wanne. Kwa hiyo vixen mmoja hakuwepo, tukawa tuna vixen watatu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto moja kubwa sana ambayo ilifanya nibadilishe kabisa, nibadilishe theme ya kile ambacho nilichokuwa nataka kukifanya mwanzoni, kwa sababu mwanzoni kama unavyoona hapo jamaa alikuwa amekaa kwenye bendera ya Jamaica. Hiyo ilikuwa ni idea ya pili baada ya video vixen kutokuwepo. Idea ya kwanza ilikuwa ni Sadimu awe na anakimbia baharini akiwa anakimbizana na mpenzi wake. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo nataka kama director au kama cinematographer ujiandae kiakili mapema kabisa, kwa sababu vitu kama hivi vinaweza vikatokea location. Kwa kipindi kile awareness ya watu ilikuwa bado sio kubwa sana kama ilivyokuwa sasa hivi. Inaweza katokea challenge yoyote vile location. Kwa hiyo unatakiwa vile uwe sharp sana kuibuka na another idea, kuibuka na kitu kipya pale pale ambacho kinaweza kika save the day. Umeona kwa mfano kama hapo ilibidi nifanye creativity nyingine ambayo nisingesema leo labda video ingeendelea kuonekana kali tu, na ni moja kati ya video ambazo zimechezwa sana Trace. Unaona? Kwa hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa katika video hii ya Kaisiki. Yes, so far so good. Hiyo ndo kwa ufupi kabisa naweza nikazungumzia Kaisiki. Ni moja kati ya videos ambazo zilipata sana ya time Tanzania na nje ya Tanzania. Kwangu mimi ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kama director, kama cinematographer. Yeah, hivyo make sure una subscribe. Kwa wale ambao wanataka kujua process ya color grading niliyoifanya kwenye Kaisiki, unaweza ukaweka comment yako hapo chini ili nikicomment zikiwa nyingi ya hivyo nitarudi tena kufanya color grading, kuonyesha jinsi ambavyo nilifanya color grading ya Kaisiki. Na kama una swali lolote unaweza ukaweka kwenye comment hapo chini below, Nitasoma, nitapitia kama una maoni, una nini, whatever. Yeah, kwa pamoja tunajifunza pamoja na tunakuwa pamoja. Peace out.